Uli wakhare muno khabukula lubele ta.
Khabukula lubele ta. Ya binani kurwa kurusira.
Nilichukua jukumu nikakuja nikafika kwa jirani. Yenyewe vile niliona mbuzi amezaa mapacha, lakini cha kushangaza pacha moja ako na vichwa viwili, kila kichwa iko na macho mbili, lakini mwili ni kawaida ya mbuzi mmoja ako na miguu minne. Ni maajabu, sijashuhudia kisa kama hichi, ni ya kwanza. Na vitu vingine huwa tunasikia tu kwa redio ikitangazwa, huwa inafanyika, lakini wakazi wa hapa Makunda, eneo la Misikhu, wale wako karibu wameshuhudia na macho nini imefanyika.
Kuna mbuzi alijifungua mapacha na kuna mbuzi moja hapa ako na vichwa viwili, ako na macho nne na anapumua vizuri. Then nimeiangalia nimeona inapumua, so tumeshangaa sana, na ningependelea wazee wa kijiji hiki cha Makunda pamoja na wazee wengine wakuje watembelee hii boma na waangalie hii kiumbe yenye iko hapa, watuelezee ni nini yenye inaendelea. Tungependa sana tujue, kwa sababu wewe unapofuga mbuzi huwa unatarajia izae ile kiumbe mzuri, but saa hizi kitu yenye tumeona hapa ni ya ajabu.
Mbuzi hii imezaa mapacha, lakini ndama moja iko na midomo mbili, macho nne, vichwa mbili, macho nne, masikio mbili, miguu nne. Hili ni jambo la kushangaza sana, maana tangu nianze kufuga mbuzi sijaona tendo kama hili. Ilizaa saa 9 usiku, mara ya kwanza ilikuwa na shida, nikaisaidia hii ndama ya kwanza yenye vichwa mbili, lakini ya pili ikazaa yenyewe tu. Sasa iko na midomo miwili, kwa sababu hiyo iko na shida, kwa sababu kichwa ni mzito. Sasa haiwezi kusimama, naisaidia tu kiipatia maziwa. Kwa kuwa ina midomo miwili, sasa kuipatia maziwa huwa natumia tu hiyo midomo yote. Ikipatia upande huu inakunywa, kiwekea upande mwingine pia inakunywa. Hata kutoa sauti inatoa kwa midomo miwili. Ikiendelea kunywa maziwa na matumaini ya kwa
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha nne na cha sita mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.